Watu wengi wamekuwa wakizungumza mitandao na kujaji wakiulizana hivi jezi zilizovuja na zisizovuja zipi kali, lakini licha ya hivyo wamekuja mbali na kuanza kuzilinganisha jezi za Simba na Yanga, nani katozi mkali?
Kwa ukweli kwenye maua tutatoa maua.
Sawa,
Na kwenye kukanyaga maua tutayakanyaga tu yasinyae.
ukweli usemwe.
Ukweli usemwe. Kwenye upande wa jezi wamejitahidi.
Wamejitahidi.
Wamejitahidi kidogo ndugu zetu, na tunawapa congratulation yao, maua yao. Wana Msimbazi mwaka huu mmetupiga K.O kwenye jezi.
Msimu huu wamewapiga kwa mara ya kwanza,
Wametupiga K.O kwenye jezi. Kwa mara ya kwanza tumepigwa K.O.
mmepigwa.
Serious, tangia nitie akili yangu. Tumepigwa K.O kwenye jezi. Haina ubishi hiyo.
Hiyo kwa msimu huu mara ya kwanza
Hii haina mbambamba, tumepigwa K.O.
umekubali.
Kwanza nimependa surprise yao ya jana. Kitu ambacho kinamfanya hata mtoto mdogo aitamani TV kukaa kutazama kile kinachoendelea. Vile ndio inatakiwa. Ndio maana surprise. Kwa sisi kama tulivyo washabiki kama watoto. Sometimes tunasubiri sikukuu tupate nguo mpya. Na ubwabwa nao uje mpya.
Ndio.
Umeona? Kwa jana mimi bwana wazee Makolo mmetupiga K.O kwenye jezi mwaka huu.
Hapo maua yapewe.
Maua yenu pale japokuwa zilivuja, ana zile zile, lakini mmetupiga K.O.
Ni zile zile kwani.
Zile zile bwana. Zilovuja ndio zile.
Kwa pale hamna ako hawajaenda kuzindua, wameenda tu kuendelea kuzitangaza.
Dula na Abdalla. Dula na Abdalla ni yale yale kaka. Yaani zile zile ambazo zilivuja, zilichofanyika, tazama ile nembo la hapa chini za Simba imeshushwa kidogo. Ila kiubora hapo vizuri, wamejitahidi
Wameiteka bwana, lakini kwenye uzinduzi unataka kusema kwamba hawajaenda kuzindua ila wameenda kuziendelea kuzitangaza tu.
kuwakilisha tu, kuendelea kuzitangaza kwa sababu tayari zilishavuja. Na unaomba, yaani kwanza mimi mwenyewe nilishangaa, wanavujisha jezi nani kule kule kwao? Ya, mdudu amtafutaje?
Mara jana tuliona wakati wao wanaendelea kuzitangaza huko Superdome, watu hapo Manzese wanaziuza.
Huku tayari nakwambiaje, kipindi zinatangazwa hizi jezi, au sio bwana? Zinatangazwa. Mimi nimezikuta Magomeni pale Manzese zinauzwa jana.
Acha bwana.
Sisi sio zebi wa boda chochoro tumezikuta zinauzwa. Lakini kikubwa zaidi kwa mimi nawapongeza kwa upande wangu. Hapa sitazami klabu, natazama ubora na mwenendo wa vilabu vyetu vya Tanzania. Simba kiukweli mmejitahidi na surprise yenu mmejitahidi kuifanya, na hivyo ndio inatakiwa. Anayekuja mwingine aige mfumo kama huo.
Aige mfumo.
Kumuiga jirani yako sio ushamba.
Kwa hiyo pia mwige kwa jirani yenu au vipi?
Nani we? Ani hivi?
Sasa umesema kuiga kwa jirani yako sio mbaya, ina maana nyie kwa sababu nyinyi mmefanya vibaya msimu huu. Je, ni nini? Wakati sasa hivi wa kuiga.
Kwa jirani yako nyumba yake akipiga rangi mzuri na ukipiga rangi mzuri kuna makosa shehe? Hakuna makosa.
Wewe si umepiga rangi mbaya.
Kikubwa wewe uje na rangi mpya usurprise zaidi yake. Mimi nimewapa big up kwa hilo hapo.
Sasa si ndio kujifunza hapo?
Yaani wewe ujifunze usijifunze, lakini utakuwa uje na muonekano mpya ambao mwenzako naye ashike tamaa. Wamefanya vizuri kwenye jezi bwana.
Si ndio maana
Japokuwa zilivuja ndo zile zile. Zishauzwa. Yaani wao kipindi wanatangaza watu washauziwa huku. Lakini wapo vizuri, wamejitahidi. Yaani mimi nawapa tano zao 10 itakuwa 10. Mmejitahidi kwenye jezi wazee, mmetupiga K.O mwaka huu.
Lakini ukiangalia kutoa jezi kali na ukiangalia hata sajili wanazozifanya ni kali, ina maana kwenye wakati huu ina maana watakuwa wamejipanga vyema kwenye kila sekta licha ya jezi, si ndivyo?
Hapo sasa. Hapo kwenye sajili hapo. Hapo ndo tunakujaga vibaya hapo mzee.
Ina maana kwa msimu huu watakuwa yaani sasa hivi watakuwa wamejipanga vizuri kabisa.
Usifananishe na Yanga hapo. Wewe sajili hata nina Manchester kachukua wachezaji waliokaa akiba huko. Usijifananishe na Yanga bwana.
Acha bwana.
Ah, wewe Yanga cha naye bwana wewe. Wewe engineer. Engineer. Hata umfunge kitambaa usoni anakuletea kitu.
Acha bwana.
Serious. Huko vipigo vitaendelea tu.
Huko piga kuna.
Ila kwenye jezi huko mmetupiga na hili ndio kombe lao jana.
Hilo kombe lao.
Ile hapa ndio kusherehekea kombe lao, ndio sherehe yao ile.
Oh.
Tusilaumiane huko mbele wazee. Gudi nimewapa, tano nimewapa kwenye upande wa jezi mmetupiga K.O. Ila ile jana ndio furaha yenu ya mwanzo na mwisho.
Tuone ikiendelea ukawa mwendelezo wenyewe kupigwa K.O kwenye jezi.
We, bahati mbaya, bahati mbaya tu mtoto akinyia mkono usiku ukata bwana.
Sasa bahati mbaya wapi?
Mimi siamini kama engineer ataendelea vile tena.
Bahati mbaya wapi?
Mwaka huu naongea ukweli, mwaka huu ndio mwaka wa kwanza Yanga jezi zao kutapakaa Kariakoo bila kununuliwa. Amini hilo.
Kwanza mtaka azinduliwe bwana.
Nimepita jana mimi mpaka nimeshika kiuno mwenyewe kama da, imekuwaje namna hii? Lakini sitofahamu, nimefahamu nini maana yake.
Maana
Kama tumefeli.
Ndio maana zikawa zinunuliwa. Watu mbona jana usiku jezi za Simba zinashambuliwa.
Acha washambuliwe, wamejitahidi. Yaani plaza ipo vipi? Ukipika msosi mzuri na jirani yako akapika chakula kizuri, alafu mtu anakatiza pale asikia harufu ya pilau, hiyo wali mweupe.
Ndio.
Alafu zikaekwa sahani mbili mkamkaribisha. Kila kilichokuwa bora atasema huyu anafaa kuolewa, huyu ndo mwenyewe huyu.
Ndio mwenyewe tupite naye.
Ndo mwenyewe huyu eh. Unajua bwana ukubwa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga ni klabu kubwa sana.
Ndio.
Ila ukikurupuka usingizini huwezi ukaijua. Na mifano Yanga ni klabu kubwa. Jana nilimuona kuna kiongozi mmoja wa zamani, simtaji jina, na mheshimu sana, nampenda sana.
Sawa sawa.
Alizungumzia historia ya Msimbazi huko nyuma, ukubwa wake, lakini alisahau kuwa hata Mwenyezi Mungu wa kwanza kumleta duniani mwanaume. Mwanamke katoka ubavuni. Vitabu vyote vinaongea.
Vinaongea.
Kwa hiyo hawa ni hawa, tuache na shida zao. Wakiingia uwanjani sisi tunakanyaga tu.
Kwa chochote wanachokifanya watabakia kuwa hawa.
Watabakia kuwa hawa tu.
Kwa kauli yako.
Mbona bisha?
Mimi
Nani anapinga? Nani?
wanasoka watapinga.
Mfuate hata Mo muulize hiyo. Au sio hawa?
Mwazi kubali.
Atakubali tu. Yesu wa pili sio wa kwanza.
Mashabiki wa Simba wenyewe wakubali.
Nani?
Hao mashabiki wa Simba.
Hiyo mbango. Hata wewe ndugu mtangazaji nikuulize, Simba na Yanga nani wa kwanza kutoka?
Si Yanga.
Sasa unaona baba? Wa kwanza kuumbwa nani? Si mwanaume? Sisi wana Yanga wote ni wanaume.
Kwa hiyo unamaanisha kitu gani hapo?
Sasa unajua wewe unanichafua sio? Wewe naogopa roba. Wewe wana hasira hao.
Kwa hiyo unataka kusema Simba kwamba wao ni wakina nani yani?
Huko mimi siendi left hand. Huko mimi siendi sana.
Wewe sasa.
Turudi kwenye msingi wetu ule bwana. Wewe mtafikiri mema mimi.
Sasa kwa hiki mtani wako anavyoendelea kupiga K.O Yanga yenu kwenye swala la kuzingua zingua unaiona wapi wakiendelea kwa mfumo huu?
Mimi kwa mfumo wa Yanga mimi najua bahati mbaya tu.
Ni bahati mbaya.
Viongozi wa Yanga wapo makini sana. Na siku zote huwezi kuwa makini milele, lazima utayumba kiasi fulani upate kustuliwa, endelee kuwa makini zaidi. Hii ndio historia ya dunia ilivyo. Huwezi kuwa perfect yote muda wote.
Sasa.
Kama kuna kipindi tutayumba. Kwa hiyo mimi nawashauri viongozi wa Yanga, tulipoyumba kwenye jezi, hatuwezi tukayumba kwenye uwanja. Yanga inatisha kaka.
Hamwezi kuimba kwenye uwanja, lakini ukiangalia yani imekuwa ni msimu kwa mara ya kwanza hata wewe mwenyewe unasifia jezi za Simba. Ina maana sio jezi tu, hadi sajili zake zitakuwa ni bora, kwa maana ushavyuma vya kutosha, ina maana Tanga wa jamii hapo itakuwa sio mchezo mchezo pia.
Ipo vipi kaka? Jirani yako akimnunulia mwanawe nguo mzuri ya sikukuu, mpe 5.
Mpe ta.
Yaani usio na roho mbaya, kisokolo kwinyo.
Sawa sawa.
Mimi naamini siku zote Simba ni vipaka chongo.
Ni paka chongo.
Simba ni vipaka chongo, Azam mfukunyuku.
Ndo mbona sijaelewa ndo akina nani hao? Ndo
Vipaka chongo wajue. Wewe vipaka chongo wajue?
mi wapi hao?
Yaani mwana Simba yote popote anapopita jijueni kipaka chongo. Kwa hiyo Simba, wewe mtoto wa Simba akiwa mdogo anakuwa vipi shepu yake? Si kama paka.
Kaa paka.
Hao ni vipaka chongo tu automatically.
Kaa nyau.
Sote sasa tutasema kolo. Hao vipaka chongo. Alafu wale shemeji zao Azam wale mafukunyuku. Wana hela, wana viwanja, wana kila kitu lakini ovyo.
Wanakwambia je, Azam ni bora kuliko zenu.
Jeza nani?
Huyo Azam.
Azam hata kitoa pakti ya ice inakuwa bora tu.
Kwa nini sasa?
Uwanjani shida. Kuna ice cream gani Azam ilikuwa mbovu?
Tamu.
Njoo uwanjani sasa. Ovyo. Kila siku mwaka huu, hadi kila mwaka wakiamka vichapo tu. Hawashiki hata kombe kwao kwa rekodi. Wana viwanja, wana timu bora, wana pesa, wana kila kitu. Pale nako tupeleke TAKUKURU pale Azam. Pale kuna mdudu pale, pale Balesa anapigwa vitu pale. Haijalishi kampa mwanawe timu, anapigwa vitu. Haiwezekani timu kwa mbovu. Haya wamemleta Ibenge sasa. Wameenda upande wa pili kule.
Sasa ni kuna maafa yanakuja hapo.
Maafa nini? Mechi yenyewe moja tu ya kuzarura ile ya kushinda bahati mbaya.
Ibenge aliwafumweni katika kombe la mataifa hapo juzi kati tu hapo.
Nani? Wote sio binadamu, lakini kunalinganisha dola na shilingi ya Tanzania.
Amafanya hamjafika hata robo.
Nimekwambia hivi, wote sisi duniani binadamu. Lakini kuna utofauti wa dola ya Kimarekani na hela ya Tanzania kwa sababu kubwa inajulikana iko wapi. Ukifika nchi ya mwenzako una change hela nyingi. Dola ipo juu bwana.
Dola ipo juu.
Shilingi ipo chini.
Sasa kwenye hiyo ngao jamii nafikiri mnaweza mkatoboa. Mara ukiangalia huku mtani wako kuna Soa pale, alafu licha ya Soa pia ambaye amekuwa ni mfungaji bora sana kwenye ligi yetu msimu uliopita.
Ngao ya jamii.
Kuna Selemani Mwalimu pia katua. Uone kuna maafa makubwa yanakuja kutokea hapo.
Kaka.
Alafu ngao jamii tarehe 16 tu.
Listi ilopangiwa mwaka jana mimi ya Simba kipindi tajiwa. Mimi nilinyong'onyea nikasema mwaka huu tukitia mguu hapa 5-3-2.
Hiyo msimu uliopita.
Huu msimu wa kina ngoma si ngoma ule. Nikasema hapa 5-3-2 Yanga napigwa tu bila ubishi. Lakini kiko wapi?
Hamna kitu.
Wapi? Wewe wapi wewe? Kocha wenyewe mdananda. Mule kuna kocha mle?
Kocha yule.
Sikakabidhiwa wachezaji asajili mwenyewe. Kaka, huu ndio msimu wake, tunaanza ngao ya jamii.
Hivi kwenye hilo swala ulomzungumzia Fadlu. Hii Fadlu kutoa ile kauli yake ya kusema kwamba kwenye swala mshambuliaji kule mbele bado hana, licha kuna Mukwala, kuna swala, lakini anakwambia hajapata mtu.
Yule jamaa, unajua nikwambie kitu kimoja. Siku zote watu weupe wametuzidi kitu kimoja tu. Watuzidi yao yani jinsi ya ufikiriaji yani. Wanatazama sana mbele, so hapa. Huyu Soa kama Soa, unamuona Soa huyu. Huyu Soa huyu. Utakuja kumkataa bro.
Mimi watakuja mkataa na Simba.
Hawa siku zote wana Simba wanajulikana bwana. Wale walisifia watu hapa. Ligi imeisha hapa waondoke. Sasa waliita ukuta Berlin ule kina Shemaloni ule. Ule ukuta Berlin, ukuta Vingunguti eh? Ule ukuta Vingunguti bwana yeye. Umepasuliwa tayari, hamna kitu. Shabalala huyo kona yeye huu mzimu. Hauna dawa 100. Mtoto watu kaja kutuliza nafsi yake Yanga huko. Na atakiwasha kweli ana uchungu.
Ndio.
Umeona issue hiyo? Kwa hiyo ni kwenye vitu kwenye ubora bado Yanga quality. Haina haja kusimuliana.
Bado ni quality.
Yaani haina hata mshabiki wa Simba kurupuke usingizini. Umuulize quality mpaka leo timu gani bora Tanzania, atasema Yanga tu.
Lazima aseme.
Hayo haina lazima.
Bila ubishi.
Pena awe na roho ya kipaka chongo. Maki hao na automatically wana roho za kipaka chongo yani. Unajua paka chongo alivyo? Anaweza kaingia ndani macho yake yamekaa hivi yani. Umeona? Jicho hili linamzama mwenye nyumba, jicho la madagaa alipoweka. Ukijichanganya kabisa ya dagaa. Ndio roho yao hao. Sema hawa ni vipaka chongo. Yaani hili jina vipaka chongo ni auto kwao. Hawalikwepi hilo.
Hilo lipo.
Ilipo. Wale Azam mafukunyuku. Kwa hiyo sisi tunapaka chongo na mafukunyuku.
Kwa kichapo tutegemee pale pale.
Kaka, tarehe 16. Tarehe 16 na taarifa tulizopata juu kwa juu, walipeleka vibarua kimya kimya kule vya kuomba mechi.
Si ratiba ilikuwa ngumu.
Ratiba inawabana wewe wapi? Manchester anacheza ligi, Manchester na ligi kama sita anacheza huko. Si ndio waiga wao wale? Wale ni maroboti wale. Ile kwa njia ya kutobolea kukimbia. Kocha na akili wa jamani, hiyo mechi hiyo itizameni mara pili. Na wale wenyewe za kuchungulia dirisha wakaona kabisa kichapo kipo pale pale.
Au mashabiki wenyewe wa Simba sasa walikuwa wanakuambia kwamba ratiba yao ni ngumu, kwa hiyo unaweza kuomba
Ratiba ngumu washa kucheza mpira washabiki bwana.
wamesema wanaenda kuomba kwanza angalau ratiba ibadilishwe kwa sababu wanaweza wakachapwa hata na Yanga, mwisho wa siku wachezaji wakavurugika akili.
Unaona unavyofikiri wewe Karia kalala kule kule. Karia anakuja na usingizi mpya. Mimi yani Moses Karia huyo. Umeona bwana, yule ni kiongozi mzuri sana. Asije kwambia mtu yote.
Ndio.
Karia katika swala la soka ni kiongozi ambao mzuri sana. Mimi binafsi yangu tangia nione viongozi pale TFF, Karia nampa maua yake. Sema Karia anapotezwa vitu vidogo sana.
Vitu vidogo vipi hivyo?
Asiwasikilize hawa makolo hawa sana, wanamharibia CV yake. Wao ni msimu uliopita bwana. Goli sio goli, refa anaweka goli. Refa mchezaji amfuata refa amuuliza vipi? Anashindwa kuongea kwa mdomo akiwa anaonyesha hivi juu. Nenda kwa mwenyewe Karia.
Watakusema Karia msimu uliopita Simba walibeba sana.
Sana, nani asiyojua hilo? Na wenyewe walijua. Na ndio maana kipindi wakatakata kucheza mechi, walivyojichanganya wakatoa zile goli, baadhi ya mashabiki wa Simba walisema kweli, ndio maana tuko tunakataa kwenda, tuko tunajua yatatokea haya.
Walitia
Kweli kabisa. Timu yao ilikuwa ovyo. Sema huu mwingi.
Kabdogo.
Kaka. Na tarehe 16 bro, tarehe 17 tukiamka, wana Simba wote wanafanya nyumba, wanaenda nyumba ya ibada kuswali. Kwa sababu sasa hivi katika waumini nyumba za ibada wanaongoza tu wa Simba.
Acha bwana.
Haki ya Mungu. Wewe kate nyumba ya ibada kana speaker yako mlangoni pa, afu uliza wewe wa wapi, utasikia mimi Msimbazi bwana. Wanaongoza tangia wafeli yani.
Ndio maana.
Wamerudi kwa Mungu yani. Ukiwagusa utasikia mpira haramu bwana. Mpira haramu ndugu zangu, utasikia mpira bidaa. Mpira uchezo ujue tayari washafeli hapo.
Kumbe.
Sasa ligi sinaanza hii. Wakishinda mechi 5 tu nyumba za ibada zinapungua waumini. Si msimu unaanza huu? Unajua vurugu zao hao madogo. Kimechi kimoja tu kama ubingwa wetu. Wamemchukua Soa tu washatangaza ubingwa. Soa Soa.
Ubingwa. Tunao.
Ubingwa tunao.
Tunabeba.
Tunabeba. Wewe Fomasiala, wewe pale Yanga kuna mtu, wewe Yanga ile unavyoona wewe kweli uko Shabalala. Dada yake huku kulia mwenyewe umeiona ile pale. Ukija pale mbele, hadi mimi yani hata sipota majina.
Uko Shabalala huko mwenda.
Mimi nikisema wewe automatically huko hata wenyewe wanataja huku huyu, huku huyu, huku huyu, huku huyu. Engineer big up.
Maua yake apewe.
Engineer kwenye usajili yeye na Arafati, wana Arafati wote maua wapewe.
Ila kwenye jezi tusipe maua.
Mwaka huu hapana maua kwenye jezi stoi.
Utoe maua yako.
Stoi maua. Yanga timu yangu ipo kwenye damu, mimi lialia. Mwaka huu stoi maua kwenye jezi. Maua mwaka huu yote nawapeleka kwa jirani huko.
Acha bwana.
Japokuwa siwapendi lakini ndio imeenda huko.
Au hiyo jezi.
Wametupiga KO bwana.
Hayo kubali sasa.
Kiukweli mwaka huu Simba wametupiga KO kwenye jezi.
Hilo
Hata utambulisho, tuongee ukweli. Dogo kidogo nani yule msemaji wao nani yule?
Ahmed Ally.
Kapendeza jana kavaa suti si ukweni kapendeza.
Utambulisho mkubwa.
Wewe kwa mara ya kwanza Ahmed Ally kapendeza jana.
Sasa
Mimi nilijua atambulisha suti. Unafikiri?
Watu wote suti
Mimi nilijua wote suti, mimi nikajua atambulisha jezi suti.
Nyie. Jangwani.
Kaka wewe acha tu, yakikukuta imekukuta. Yaani
Kwenye kijumba pale nyuma pale Jangwani.
Kaka wewe.
Mlikuwa kwa Superdome Masaki huko ndani ndani kwa washua.
Kaka wewe yakikukuta Bwana wewe. Sasa mbwembwe
Watu wazito hadi nani waziri wa michezo pia katinga pale.
Zije na sawa.
Nyie mwalika nani nyie?
Nani?
Nyie mlimwalika nani?
Kaka mwaka huu sasa tumepigwa KO tu. Haina maandalizi. Nani atakuja ule mtambulisho ule ipo bichi sio wachezaji wangapi wale wamevaa. Yaani ujanja ujanja fulani.
Sijamuona hata Engineer Hersi akiwepo kwenye utambulisho wenu pale wa jezi.
Nani? Kwani hajui?
Mlikuwa mnatoa jezi zenu, sijamuona hata Engineer Hersi.
Msomi yule, engineer msomi.
Alikamwonya alichora, alikaa kidogo akaondoka.
Nani Alikamwe? Alikamwe bado dogo bwana.
Wakabakia mashabiki tupu na wauzaji wa jezi.
Unajua bado tunatoa salamu kwa wasemaji wetu wa timu zote mbili, Alikamwe na Ahmed Ally. Hizi salamu mzisikie. Nyinyi ndio mnakuwaga viherehere vya kupoteza watu. Na wafananisha na msemaji anaitwa Tariq Aziz, alikuwa msemaji wa Iraki. Yeye nchi inapigwa, inateketea, yeye anawaambia watu kama nchi huku ndio inashinda na mpiga Marekani. Mwisho wa siku mpaka Saddam akafa. Na wewe Ahmed Ally usiwe kama Tariki. Unawatangazia Simba kikosi kizuri, inatisha ya kimataifa, timu kubwa, hakuna kuigusa. Alafu huku Simba inakosa kombe inateketea. Tumekusamee japokuwa so msemaji wangu. Wana Simba wamekusamee. Jichanganye na mwaka huu. Na we Alikamwe si Alikomwe msemaji wetu.
Watampiga.
Hebu jifunzeni kwa Manara kwanza.
Hizo salamu kwa wasemaji.
Kwa wasemaji jifunzeni kwa Manara. Manara mtu, Manara ndio alifanya chachu ya soka Tanzania leo linajulikana sehemu nyingi kwa mdomo wake. Wanafiki tu wachache walomgombanisha na Karia. Lakini Manara mtu. Big up Manara popote ulipo. Saruti bro.
Sawa.
Hawa madogo bado wapo chini yako, hawakuwezi hata sekunde.
Na sawa.
Nimewasoma wote bado.
Sawa.
Wanajua kuongea, wanajua kujipanga, lakini kuna chachu fulani automatically mzee umewapiga bao.
Sasa kwa kumalizia malizia nenda kusema sasa kwa wanayanga wako na salamu tu kwa wana Simba tu.
Popote ulipo.
Kwa kumalizia.
Mimi kwa upande namalizia kwa upande wa wanayanga wangu wote nchi mzima. Msimu unaanza, tushirikiane kuisupport timu yetu, tusitizame masuala ya jezi hayo yashapita, yatavaliwa, zitatoka mwakani nyingine, Mungu akipenda uhai. Viongozi watakao salamu hizo wamesikia kama mwaka huu wamefeli na mwaka huu tumepigwa KO, hiyo inajulikana. Ukiona mwana Yanga atapinga huyo ndio wale wale, lakini wana Yanga wanajitambua, tunatambua kama mwaka huu tumepigwa nini? KO. Big up kwa jirani zetu wa Msimbazi, walichokifanya ni kizuri sana.
Sawa sawa.
Mimi nawapa maua yao.
Sawa sawa.
Na kama kuna mwana Simba atakaa kusema tio mimi huyu jamaa hivi na hivi, hapana, mimi ni Yanga. Tena chinja chinja. Yanga kabisa. Sina kasoro yote. Na katika timu duniani sizipendi zipo hizi mbili.
Ndiyo.
Ya kwanza Manchester United, ya pili Simba Sports Club. Kwa hiyo na hapa maua yao wana Msimbazi kwa walichokifanya jana, uzinduzi wa jezi zao, japokuwa ndo zile zile ambazo zilichuja zile. Walichokifanya kidogo tu wamechekesha. Maana si unaona hata ile nyekundu ile mzee. Yaani nyekundu si humu kwenye kola au wewe hujaona?
Nimeona.
Dula na Abdalla. Ile ya blue si ya blue si kama Chelsea. Si umeiona lakini?
Nimeiona.
Wamejitahidi lakini yale yale tu. Yaani kikubwa tu Dula, Abdalla, Mudi, Muhammad. Najua mmekuwa mmenielewa vizuri hapo.
Sawa sawa. Imeeleweka.
Lakini wasegemee upande wote, kwenye ukweli nafunguka, kwenye kuclash huwa na clash.
Na kwenye ujumbe natoa na kwenye salamu ifike. Huu ni ukweli kabisa. Salamu ya mwisho natoa kwa watu wangu wote wana michezo nchi mzima, haijalishi Simba, haijalishi Yanga. Tuwe makini na wasemaji wetu, tuwe makini na marefa wetu. Msimu unaanza. Sio tena marefa mnakuja tabia zenu zile zile. Tunatoa hela uwanja wa Taifa. Tunatumia muda wetu, akili zetu. Kweni care.
Shukrani sana.
Asanteni sana ndugu watangazaji. Kama kawaida namalizia mzee. Kimbeo hapo.
Kanywe chai.
Shashiba mzee.
Na afya ndio maana unaongea sana basi.
Shashiba mzee.
Ndio maana unajiamini kuwapasua viongozi wako.
Unasema?
Ndio maana unajiamini kuwapasua viongozi wako, ushashiba.
Umetupiga K.O bwana mwaka huu bwana.
Usingeshiba usingewapasua.
Mna umetupiga K.O bwana. Kiuko tu, yani maua kwetu ongea ukweli.
Ah, sawa.
Mwaka huu ndugu zetu wa Msimbazi wametupiga K.O.
Sawa.
Yaani big up kwenu wazee, mmetupiga K.O kwenye jezi mwaka huu. Ila tukutane wapi?
Dimbani.
Kule.
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa kwenye lawama kwa tarehe 16. Maana mshaanza
Mangungwe.
si ratiba nyinyi mmekuwa manabii nyinyi. Kule hakukimbiliki. Kule ndio vichapo. Kule sasa ndio mtamjua engineer nani.
Okay.
Kule.
Ah, ngoja tutamjua vizuri.
Kule engineer hana huruma.
Ah, okay.
Anakukanyaga tu. Yule bwana mdogo.
Ma kula hata kimchezo.
Mzee Saidi mwenyewe anamjua.
Ah.
Mzee Saidi.
Anaelewa?
Mzee Saidi alisemaga siku moja mwenyewe, huyu mtoto hafai.
Eh.
Huyu mtoto hivi analia kabisa. Huyu hivi na hivi.
Huyu yule mtoto wa Spop ule.
Mtoto askofu. Mzee Saidi popote ulipo, tukutane uwanjani tarehe 16, kichapo kipo pale pale. Amgeuzi ali kivyovyote vile. Nyie makolo na siku zote nyie tutaenda kwa kanyaga tu. Yanga baba yenu, Yanga ndo kubwa lenu. Tumemaliza utopolo.com.
Shukrani.